Ilipofika saa 9 kuelekea saa 10 usiku, ulinipitia usingizi mzito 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 sana. Yaani mpaka leo waga najiuliza nililala ni usingizi wa namna gani? Ulikuwa ni usingizi wa ajabu sana. Sikuwahi kulala toka nimekuwa mdogo mpaka hivi ninavyosema. Ndio ilikuwa mara ya kwanza, ni nusu kufa. Nililala sana. Kuja kushtuka ilikuwa ni majira ya saa 6 mchana. Ndio nashtuka kutoka usingizini. Lakini kilichonishtua, nilikuwa najihisi maumivu sana. Sana sana sana, nilikuwa najisikia maumivu sana sehemu zangu za siri.
Leo tena tupo pande za Mbeya, sehemu moja ambayo inaita Kyela. Na Kyela tumekutana na kijana hapa ambaye tupo naye hapa mbele ambaye mnamtazama. Hakika inashangaza, hakika inafundisha kwa yale ambayo anapitia na hiki kitu ambacho hatakiongea hapa. Ameamua kufunguka na kutoa vitu vyake vyote vya moyoni kwa sababu tu ameamua kutubu na kuyafuta yale yote ambayo yamepita katika maisha yake hapo nyuma. Tuwe tayari kumsikiliza na tuwe tayari kabisa kwa ajili gani hiki kitu kimetokea katika maisha yake. Hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za kimaisha, kutoka from one place to another place, mradi tu maisha yake yakawe sawa. Leo tupo naye huyu kijana, atajitambulisha vitu vingi sana. Hakika itakushangaza. Hii Foxe TV na hii ni Hard Movement. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Okay. Mimi nakufahamu na nimepata historia yako mpaka leo tumeamua kukutembelea hapa huku Kyela. Sasa tungependa kufahamu Kyela sehemu gani? Ni Mbeya hii ndio tunaifahamu, lakini tunataka kabisa tujue background au historia kubwa ya maisha yako.
Okay. Kwanza kwa majina, mimi naitwa Geoffrey Mwashigojo maarufu kama Guga. Ni mkazi wa hapa hapa Kyela. Na hapa tulipo sasa ni ndio sehemu ambayo mimi naishi. Kwa hiyo nimekuwepo Kyela muda mrefu sana, japokuwa sio kukaa sana, ni mtu wa kutoka na kuja, kutoka na kuja. Kwa hiyo mpaka majanga yaliyotokea yamenikuta ni nje ya Kyela. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kuhudhurisha sana, sio jambo la kufurahi hata kidogo, lakini limenifundisha. Nimejifunza vitu vingi sana. Nimejifunza watu aina tofauti, watu wema, watu wazuri. Lakini yote kwa yote nimekutana na watu wengi sana ambao ndio wamenifanya mpaka nimemfahamu Mungu. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa siamini kabisa kama kuna Mungu, kwa sababu toka nimekuwa mdogo tumekuwa mazingira ya tabu tabu, mazingira ya shida. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza binafsi kwamba inamaanisha Mungu mimi hanioni mpaka nimekuwa mkubwa, lakini mpaka hapa nilipofika sasa nakiri mimi mwenyewe kwa kinywa changu nilitubu na nikaona njia sahihi ni kumrudia tu Mungu.
Okay, Goga, unasema matatizo hayakukupatia hapa bali yalikupatia huko mbali ambako tofauti na nyumbani. Ni sehemu gani na maisha yalikuwaje huko na mpaka ukapata huo mkasa ambao mkubwa sana mpaka imekuwa ni story mbaya sana kwenye maisha yako na hapa mtaani?
Ni kweli mwaka jana mwezi wa 8 nilikuwa nimeenda Chunya baada ya kupigiwa simu na rafiki yangu ambaye anaishi huko maeneo ya Mkwajuni. Aliniambia kuhusiana na biashara ya ufuta, kwamba alinishauri kwamba nitafute pesa kiasi kadhaa, ikikamilika basi niende mahala huko ili tukafanye biashara ya ufuta, kwa maana kununua kwa wakulima na kuja kuuza jijini Mbeya. Kwa hiyo baada ya kupambana kupata kiasi ambacho kilikuwa kinahitajika kwa ajili ya kufanya biashara, basi mwaka jana mwezi wa 8 nikawa nimeenda Chunya maeneo ya Mkwajuni. Bahati nzuri alinipokea, tukaanza kufanya biashara, japokuwa mimi sikuwa na uzoefu wa hiyo biashara ambayo tulikuwa tunaifanya ufuta. Yeye ndo alikuwa ni mwenyeji na alikuwa ni mtu ambaye anafahamika zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuwapo napita tu mgongoni kwake, japokuwa nilikuwa na mtaji wangu.
Kwa hiyo tumefanya biashara, imeenda hiyo biashara, tulikuwa tunapata pesa, of course, tulikuwa tunapata pesa ya kutosha. Maanake mara nyingine tulikuwa tunapata kwa siku mtu kukaa na milioni 3, milioni 4, ukiacha hela ambazo tunaziweka benki, ilikuwa ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo tumeishi maisha makubwa, maisha ya anasa sana. Tulikuwa tunapata pesa nyingi, lakini hazikuwa na malengo. Tamaa ya kuendelea kupata pesa ikawa inazidi kuuteka moyo. Tumeendelea na hayo maisha, lakini baadaye, kwa hiyo tumezunguka sana na jamaa yangu. Yeye alikuwa anafahamika kwa jina la Nasi, ndo alikuwa anamfahamu. Ukisema Nasi tu Chunya nzima ilikuwa inamfahamu kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye wa kujichanganya sana. Kwa na mimi akanitengenezea mazingira ya design hiyo, nikawa ni mtu wa kujichanganya. Kwa kupitia Nasi na mimi nikafahamika sana. Ikafika mahala nikawa napigiwa simu na wafanyabiashara wakubwa kutoka Dar es Salaam, wanataka tani za kutosha ambazo hata pesa yangu mimi ilikuwa haifikii hicho kiwango. Lakini nilikuwa kwa sababu nilikuwa na watu ambao na mimi nafahamiana nao, walikuwa wanaongeza nguvu, tunafanya biashara. Sasa tumeenda, ile biashara imefanyika takriban miaka 2. Kama unavyojua pesa haijawahi kutosha. Ikabidi sasa tuangalie alternative nyingine, maana tulipata pesa nyingi lakini bado tukawa tunatamani kupata pesa nyingi, angalau tuwe na magari, tuweze kujenga. Lakini sasa mimi ndo nilikuwa nawaza hivyo, mwenzangu hakuwa na hayo mawazo kwa sababu yeye alikuwa anakaa kwenye nyumba ya urithi na ni nyumba ya kifahari aliyoiacha wazazi wake. Kwa na mimi tukawa tunaishi wote hapo hapo, lakini sasa mimi yale maisha yakawa yananiumiza, nitaishi hapa mpaka lini?
Ila pesa mlikuwa mnapata, lakini hizo pesa mlikuwa mnatumia tu kwa matumizi mengine bata tu.
Pesa zilikuwa zinapatikana nyingi mno. Yaani ni pesa nyingi ambayo mpaka leo mtu akiniangalia akasema kweli ni Guga kweli huyu, hakuna mtu ambaye anaweza akaamini. Kwa hiyo tumeenda, kama unavyojua pesa, wanasema pesa ni ibilisi. Sasa sijui ni kweli ibilisi au tu ni vile ambavyo unavyoitumia, sijafahamu. Tumeenda na hizo biashara, tumefanya hiyo biashara, lakini baadaye tukaja tukatengana na Nasi. Tukaja tukaachana. Tulikuja tukakwazana kwa sababu alinidhulumu pesa nyingi sana, akanisababishia madeni makubwa. Ikabidi sasa mimi nianze kutafuta njia nyingine, njia mbadala ya kuweza kupata kipato, kwa sababu alinidhulumu pesa, akaanza kuninenea mambo mabaya. Nikawa nakosa hata biashara, ikawa kama imeingia nuksi hivi.
Alikuwa amekudhulumu kama kiasi gani, na alikuwa anasema maneno gani mabaya ambayo wewe ukahisi amekukosea kwa kiasi kikubwa, na kama ni rafiki yako na mtu ambaye ulikuwa unafanya naye biashara kwa pamoja?
Sawa sawa. Kwanza tulitengeneza akaunti ya pamoja kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye sio ambaye tumekutana tu from nowhere, ni mtu ambaye nilikuwa na historia naye. Kwa hiyo tulitengeneza akaunti ya pamoja kwamba kila mwisho wa mwezi tunaweka kiasi kadhaa kwenye akaunti yetu. Tulijiwekea kiwango cha chini kwamba kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunaweka milioni 5 5. Kwa hiyo tumefanya hivyo takriban miezi 5. Pesa ikaa kwenye akaunti. Lakini sasa kwa bahati mbaya au bahati nzuri tuseme, kwa mimi naona kama ni bahati mbaya, mwenzangu alinizunguka. Alienda akatoa pesa zote akasafiri. Kila ukimpigia simu ananiambia nimeenda Mbeya mara moja na kuja. Nimeenda Mbeya mara moja, kumbe naambiwa ameenda Arusha. Alimfuata mchumba wake huko. Sasa baadaye tumeenda, nikawa nimepewa taarifa kwamba bwana mwenzio anakuzunguka ni muda mrefu, ameenda Arusha kwa mchumba wake, na kuna baadhi ya picha ambazo anaziposti WhatsApp, anaziposti Facebook. Sasa mimi kwa kipindi hicho nilikuwa sio mpenzi sana kuingia WhatsApp wala Facebook. Nilikuwa naona tu maisha tu ambayo naishi yalikuwa yanatosha. Huko sikuona kama kuna kitu chochote. Kwa hiyo nilivyoendelea kufanya utafiti nikagundua ni kweli Nasi ameondoka, ameenda zake Arusha. Sasa kwenye pesa, manake kama unavyojua mambo ya pesa, nikaanza kumuuliza bwana, vipi, mbona umetoa pesa benki? Umeona? Tukaanza kupigana chenga maelezo. Nikagundua tu hapa nimeshapigwa na sikuwa na jinsi, na mimi ndio nilikuwa nimeweka hela nyingi sana kwa sababu nilikuwa natoa karibu kipato chote. Mwenzangu alikuwa na mizizi tayari, kwa hiyo yeye kwake haikuwa ina athari sana. Basi ikabidi nianze kupambana kwa namna nyingine kwa sababu nimeshadhulumika na sina jinsi. Basi katika kupambana nikakutana na jamaa mwingine, yeye ni mkazi wa Kigoma, lakini naye alikuwa anaishi Chunya. Alikuja kwa ajili ya issue ya madini. Akawa sasa ananishauri kwa sababu na alikuwa ananifahamu, ananisikia. Hatukuwa tunafahamiana kivile, tulikuwa tunafahamiana tu kwa sababu ya mtaa, tulikuwa tunakaa mtaa mmoja.
Basi ameenda hayo maisha, akawa rafiki yangu sasa, japo naye sikumsogeza sana kwa sababu ya kuhofia. Akawa ananishirikisha dili zake za kwenye madini. Yeye alikuwa ni ananunua madini. Ananunua madini kwa wachimbaji wadogo wadogo, anafanyia processing, anayauza. Akaniambia, bwana jichange, njoo tufanye biashara. Lakini mimi kwa kipindi hicho sikuwa na kitu. Kamuelekeza hali halisi kwamba bwana mwenzio kuna 1 2 3 toka nimefika mpaka hivyo unavyoniona sina ujanja. Pesa yangu yote imepigwa na hapo unaponiona sina kitu, siwezi kufanya kitu chochote, hasa biashara ya madini nataka pesa nyingi. Akaniambia usijali, nitakuelekeza namna ya kuweza kupata pesa. Basi mimi nikaendelea kuwa na subira, nikaendelea kumvumilia. Nadhani ilikuwa ni siku ya Jumamosi majira ya saa 2, mimi niliwahi kulala kipindi kile. Basi alinipigia simu huyo jamaa wangu, akaniambia vipi, umefikia wapi? Kaambia sijafikia mahala popote, na kusubiri tu wewe. Akaniambia basi subiri na kupigia baada ya muda. Akakata simu. Baada ya muda tena akanipigia, akaniambia njoo, kuna lodge moja inaitwa Royal, ni moja ya lodge kubwa sana ukifika Mkwajuni. Basi kabidi twende Royal, nikatoka, lakini sikuwa katika mudi nzuri, kabidi niende hivyo hivyo kwa sababu niliamini yeye anaweza akanionyesha njia pia. Nikafika pale nikakuta amekaa kwenye meza, amekaa kwenye kiti, yani meza imezungukwa na watu ambao nilikuwa siwafahamu, lakini ni watu ambao wanaonekana wana pesa nyingi sana kwa jinsi walivyokuwa wanaonekana, kwa sababu ukiangalia hata magari waliokuwa wameacha nje yalikuwa sio magari ya kawaida, ni magari ya gharama sana. Basi mimi nikafika nikakaa, kanitambulisha, kaniambia ndio watu ambao wanafanya nao biashara. Kwa hiyo na mimi angeweza kuniunganisha nao watu ili tuweze kufanya biashara. Lile jambo lilinishtua sana kwa sababu sikutegemea kitu ambacho nilikuja nikakikuta. Ikabidi nimvute pembeni bwana yule bwana, nimuulize vizuri kwamba bwana, mbona sielewi mazingira ulioniita afu nakuta watu wengine wananitambulisha hawa na kazi gani kwangu, mimi nilikuwa nakuangalia wewe. Akasema subiri, hapa ni mjini, kila kubwa ina kubwa nyenzie. Nakumbuka ndo aliniambia hivyo hivyo kwamba kwa yeye ni mkubwa kwangu mimi, lakini hata yeye pia na wakubwa wake. Kwa hiyo nimekuja nikuunganishe ili tuone namna ya kuweza kukusaidia. Ndio. Kwa sababu nilikuwa sina kitu, haikuwa changamoto sana kwangu, ikabidi nikubali. Tukarudi tena pale, akanikonyeza, bwana utaongea na kuna moja kati ya watu waliokuwa nao. Tukawa tumeondoka tumeenda sasa chumba ambacho kilikuwa ni special amekiandaa kwa ajili ya mazungumzo. Basi baada ya kufika pale, yule bwana alijitambulisha, akasema mimi naitwa Herman, kiasilia ni mtu wa kutoka Russia, lakini naishi Kenya, ila nafanya biashara zangu Tanzania. Kimoyomoyo nikasema da, inaweza kuwa big deal. Kabidi niendelee kutulia kumsikiliza. Akaniambia kabla tujaanza mazungumzo yetu, najua hapa issue kubwa ni pesa. Nikamwambia ndio mkubwa. Akasema sawa, tatizo lako limeisha, lakini kabla ya kuendelea, akanipa kitabu. Kitabu kidogo tu kilikuwa kina peji kama 4-5 hivi. Akasema soma tu title ya hiki kitabu. Ni kitabu ambacho kikiangalia kwa nje kina ganda kama la dhahabu, yani cover lake la nje pande zote, huwezi jua mwanzo ni wapi. Ni kizuri kweli kweli. Ndani maandishi yake yote yameandikwa kwa peni nyekundu, tena sio hizi peni za kawaida, zile peni zenye wino mnene. Basi nikawa nasoma tu title. Hatari sana. Mungu mwacheni tuaitwe Mungu kwa kweli. Basi nikaanza kusoma kile kitabu, kufungua tu peji ya kwanza nikakutana.
Title ilikuwa inasemaje? Maana alisema usome tu title ya juu. Title ilikuwa inasemaje?
Sasa kwenye kile kitabu kuna title na maelezo. Kwa peji ya kwanza ina title yake. Title ya kwanza niliyokutana nayo pale, anasema ni marufuku kutoa siri za kitabu hiki. Hiyo peji ya kwanza, marufuku kutoa siri za kitabu hiki.
Lile jambo lilinishtua kwamba ni marufuku kutoa siri za kitabu hiki, kuna nini? Nikaendelea kufunua peji inayofuata. Akasema peji inayofuata sasa title yake ikawa inasema, ukiendelea kufunua kitabu hiki maana yake umekubali masharti ya peji ya kwanza. Nikaanza kujikuta machozi yananitoka, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Nikamwangalia yule bwana nikakuta da, amebadilika. Yaani sio sura aliyokuja nayo pale, kawa mtu mwingine kabisa. Nikasema sasa nikiendelea kufunua mbele huku inawezekana kuna vitu vingine vikawa vina athari zaidi. Nikaishia pale pale. Akasema endelea kufunua kitabu ili uweze kukielewa chote, maana hakina peji nyingi, unasoma tu title. Nikamwambia mheshimiwa, shida yangu sio kitabu, mimi ni pesa. Wakati tunaendelea kufanya mazungumzo, akawa amekuja sasa mwingine, mtu mwingine ambaye yeye hakuwepo pale kwenye kile kikao. Yeye alikuja amevalia suti nyeusi, yani jinsi alivyokuwa amevaa, yani na kuchanganya, ilikuwa ni usiku, ilikuwa ni hatari. Mle ndani ni marashi tu, hata sijui ni marashi ya gharama kiasi gani. Basi sikuwa na jinsi, kabidi tunywe mpole. Baadaye yule bwana alikuwa amekuja na muhuri. Yeye hakuwa na mazungumzo, kwa amepiga kipara na suti yake na tai nyekundu, namkumbuka vizuri sana. Amekuja na kidau cha muhuri, akagongesha pale, akasema nitakiwa nigonge kwa kidole. Nikamwambia mimi siwezi kugonga, nagongaje wakati sielewi, nagonga kwa ajili ya nini? Yule bwana hakuwa na maelezo mengi na wao hawakutaka kujibizana. Jamaa akazidi tu amenionyeshea karatasi na kidau cha muhuri kwamba natakiwa nigonge muhuri pale. Mimi nikakataa. Akachukua kitambaa cheusi akanifunga usoni, akanikamata kidole akanigongesha. Mazingira yakawa yamebadilika na mimi saikolojia yangu ikawa imechange kabisa. Sikujua na saini kwa ajili ya nini. Basi baada hapo ikabidi niwe mpole tu. Ikabidi tutoke pale, akanishika mkono akamwambia tunatoka, akanipeleka chumba kingine cha mbele zaidi. Kufika chumba kingine sasa, huko kulikuwa kuna bwana mmoja, yeye alivalia mavazi meupe. Yaani jamii kama wanaovaa majoho yale. Sasa amevaa vazi jeupe toka chini mpaka juu. Alikaa kiti, alikuwa peke yake. Naingia tunashangaa, nikaribisha, karibu Guga, karibu sana, jisikie huko nyumbani. Bado akili yangu ikawa inavurugika, sielewi kwamba jamaa wananifahamu mimi kiasi hiki au kwa muda tu, au walikuwa wananifahamu muda mrefu, walikuwa wamenitengenezea mtego, sikujua. Lakini baadaye nikapata jibu la haraka haraka, inawezekana nasi pia alikuwepo kwenye hicho chama, mimi nilikuwa sijui kama ni chama au ni taasisi, nilikuwa sifahamu. Kwa hiyo nimefanya naye kazi, aliniconnect bila mimi kufahamu. Basi sikuwa na jinsi, kabidi niwe mpole tukubaliana na hali halisi. Yule bwana naye akajitambulisha. Alijitambulisha, lakini Kiswahili chake kilionekana yani ni Kiswahili ambacho kimechanganyikana na Kiingereza, yani ile lafudhi tuseme mtu anavyoongea mzungu anayejifunza Kiswahili ndivyo alivyokuwa yule bwana. Wakaniacha pale nikakaa na yule bwana, wao wakatoka nje. Akaniambia, ananipongeza kwanza kwa ujasiri, pia ananipongeza kwa maamuzi magumu niliyoyachukua. Akasema pesa ni ngumu, usituone sisi tuna pesa pia. Pesa ina changamoto. Mimi nikawa najiuliza ujasiri upi niliofanya? Kumbe sikuelewa. Kabidi sasa aanze kuniambia tu kweli. Akasema shida yako ilikuwa ni kufanya biashara ya madini. Nikamwambia ndio. Akaniambia lakini biashara ya madini haiendi hivi hivi. Huwezi kufanya biashara ya madini hivi hivi kirahisi rahisi. Haiwezekani. Na wewe utakuwa mfanya biashara mkubwa sana. Utauza madini karibu nchi zote. Hakuna sehemu ambayo hutoenda. Kwa hiyo wewe pesa yako itakuwa ni mfumo wa dola tu. Lakini ananiambia mambo hayo ambayo ni mazuri, lakini bado nilikuwa najiuliza kwamba kwa nini mpaka huku? Basi majibu nikawa najijibu mwenyewe, sasa sijui kama ni kweli au sio kweli. Nakubaliana tuna situation ambayo niko nayo. Basi ikabidi sasa aniambie, uko tayari? Swali likawa lina utata, nipo tayari kufanya nini? Nipo tayari kufanya biashara, lakini sasa swali lilikuja kwa mfumo fulani kwamba upo tayari.
Nikaona kama ni mtego, nipo tayari kufanya nini? Nikajua kwa sababu ameshatanguliza maada ya kufanya biashara na mataifa mengine, nikasema sawa, mimi niko tayari. Basi nilivyosema tu niko tayari, akagonga tu ishara ya hivi, akaja bwana mmoja pale ambaye nadhani yeye ndo alikuwa ni askari, bwana ni bodyguard tuseme, ni ameshiba sana, akanichukua kwa sababu na muda ulikuwa umeenda, akanipeleka kwenye chumba kimoja, akasema leo utalala hapa. Kwenye hicho chumba ukiingia ni chumba ambacho kuzunguka kwangu kote, kufanya starehe zangu zote, sikuwahi kuingia kwenye chumba kama kile. Ni chumba ambacho kina kila kitu, kiko safi, yani ni kizuri, kiko safi kabisa. Cha ajabu na cha kushangaza, nilipoingia kwenye kile chumba nilipewa masharti kwamba natakiwa nilale kichwa nipeleke, yani naenda vice versa. Tunajua wote kitanda inatakiwa upeleke wapi kichwa. Mimi niliambiwa nigeuze. Yani nakotakiwa kupeleka kichwa nipeleke miguu, nakotakiwa kupeleka miguu nipeleke kichwa. Na kama nitalala ubavu wa kulia basi iwe hivyo hivyo, nisigeuke. Lile jambo lilikuwa ni gumu sana kwangu. Nilijiuliza vitu vingi sana. Nikawaomba, mimi naomba nikalale nyumbani. Wakaniambia hapana, muda umeenda na huwezi kutoka kwa sababu bado kesho itakiwa tuamkie kwenye biashara. Basi sikuwa na jinsi. Na niliona tu kwamba mazingira niliyopo sio mazingira salama. Simu zangu walikuwa wamezichukua, niambia acha tu simu, kila kitu. Kwa pale nilikuwapo sina mawasiliano na mtu yoyote. Kabidi basi nitulie, nikaenda kulala, lakini sikulala kama walivyosema wao. Sikulala kama walivyotaka wao. Nililala vile ambavyo mimi najua kawaida nitakiwa ulalaje. Basi nimelala, sikupata usingizi mpaka majira ya saa 8 usiku. Sikupata usingizi kabisa. Ilipofika saa 9 kuelekea saa 10, ilipofika saa 9 kuelekea saa 10 usiku, ulinipitia usingizi mzito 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 sana. Yani mpaka leo waga najiuliza nililala ni usingizi wa namna gani? Ulikuwa ni usingizi wa ajabu sana. Sikuwahi kulala toka nimekuwa mdogo mpaka hivi ninavyosema. Ndio ilikuwa mara ya kwanza, ni nusu kufa. Nililala sana. Kuja kushtuka ilikuwa ni majira ya saa 6 mchana ndio nashtuka kutoka usingizini. Lakini kilichonishtua, nilikuwa najihisi maumivu sana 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 sana. Nilikuwa najisikia maumivu sana sehemu zangu za siri.